Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ikhwani fi din, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kutanguliza shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakwenda kuishi katika kujifundisha maradhi mbalimbali ya watoto, ili mradi na sisi tuweze kuwasaidia watoto wetu wenyewe. Wazazi tunapitia changamoto watoto kukosa choo kipindi wapo wadogo, wengine kuumwa na matumbo bila sababu, wengine kuchelewa kuanguka kitovu, wengine una wazazi hawajui kitovu cha mtoto wake akifanya nini, mpaka mwisho wa siku anawagea watu, mwisho kinapotea, wengine inaenda kufanyiwa kama masuala ya kishirikina, wallahu aalam, lakini mengi zaidi ndani yake yapo. Ila leo tutakwenda kuishi nao maradhi mbalimbali yanawakuta, masuala ya makili, ama watu mtoto anasikia amebemendeka, anakuwa hana nguvu, wengine wanachelewa kutembea, wengine wanachelewa kuongea watoto, wengine wanakuwa na maudenda, watoto mate sana, lakini kwingine wanataka kuongezea watoto wao fahamu na masuala mengine. Tuishi katika somo letu vizuri la Maalim Libuka ndani ya NADUA Online TV, utakwenda kuyafahamu haya yote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukapewa mtoto mwenye shida ya kuchelewa kutembea, umepewa mtoto mwenye changamoto kafika mwaka mmoja na miezi miwili mitatu, mwingine mwaka na sawa sawa, unakuta mtoto atembei. Nini unachokifanya? Nenda katafute kuku sawa sawa anayetembea kuanzia labda kinatembea tembea toka kubwa kubwa, unaweza ukakichoma au wala, lakini kachukua kikubwa kikubwa kidogo sawa sawa, anayeanza kutembea ama anayetembea, mchinje yule kuku vizuri kisheria kama mtu anapochinja, alafu kachukua ile miguu yake itoe yale magamba yake ya nje. Chukua yale magamba yake ya nje, utayaunguza yale upate dawa, kisha utaenda kuchukua bua la mtama. Yani ule mtama unatoka chini hivi unaenda kama mua hivi mpaka juu kule, unaenda kuweka yale zile mtama wenyewe ambao wakuliwa. Sasa ule bua ule kwa katikati ndio utaukata kipande kidogo, na wao utauchoma, utausaga vizuri upate unga, utachanganyisha na katika ule unga wako wa nani zile ngozi za miguu ya kuku, mtoto wako utakwenda kumchanja sehemu za mafutini na sehemu zenye kiwiku katika mguu wake. Sawa sawa, yani mfano kama hivi kwenye mguu kwa kama hiki, lakini kwenye mguu kule utamchanja hapa kidogo chap, na kwenye mafuti utachanja chale mbili, utampaka. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondokana na uzito huyo mtoto kwa aweze kutembea kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtoto mwingine mwenye matatizo sawa sawa ya kuumwa na tumbo, haswa wale watoto wenye kuanzia mwezi mwezi, sawa sawa, wiki wiki hapo baada ya kutembea, unakuta mwingine anapitia changamoto nyingi sana, hawezi kuja apate nani uchoo. Wengine unakuta wengine wanalia sana usiku kwa sababu ya tumbo. Sawa sawa, njia mojawapo ni kuchukua asali. Sasa ukichukua asali ukimlambisha tu mtoto mwenye maradhi ya tumbo, basi Allah atamsaidia, atampa haja zake. Lakini lile tumbo kama ilikuwa linaunguruma na sumbua sumbua, mambo yatakwenda kukaa vizuri. Lakini kuna wengine wanasema ukiona mtoto ana matatizo sana kuumwa tumbo, analia sana, huenda kama ameanguka kitovu hivi karibuni, basi huenda pale kwenye kitovu kunapitisha hewa. Sasa ile hewa yeye inaingia kwenye tumbo lake kupitia kile kitovu, anasikia maumivu. Sasa anasikia ule ubaridi fulani unamtengenezea maumivu, mtoto wako utamshangaa anaumwa na tumbo. Na huyu mtoto wa aina hii ni rahisi kupata ugonjwa wa anemia yule, ni wengine wanaita pneumonia sio na nini, kwamba ule ugonjwa unabana tumbo au mapafu na vitu vingine. Kwa hiyo jitahidi sana kama mtoto wako ameanguka tu kitovu, uwe unampaka sana kile kitovu chake kwa asali, kwa sababu asali yenyewe inaenda kutengeneza layer nyingine kisayansi. So sawa, haina uwezo wa kupitisha hewa sawa sawa pale. Inawezekana kama bado hajapona vizuri, basi Allah atamjalia mtoto wako atakuwa vizuri, na yale maradhi ya tumbo, sijui kusumbuliwa mengine atakwenda kupotea kabisa kabisa. Lakini njia nyingine ni kutafuta tu mzizi wa mtunguja. Mwenye matatizo ya tumbo kwa mtoto wale anapokosa choo analia ovyo, tafuta mzizi wa mtunguja, unaweza kukatakata kidogo vipande, chemshie, mpe tu kidogo anywe. Tafuta maji masafi, sawa sawa aweze kunywa, kwa sababu mtoto huyo unampa bado mdogo sana, kumbuka. Unampa hivyo atakuwa anakunywa kwa zaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, atalala vizuri, hutomsikia kulialia kama tumbo na masuala mengine. Lakini njia nyingine kumpa mafuta ya nyonyo. Mafuta ya nyonyo lakini inahitajika sana kama yule mtoto naye anakosa kabisa choo. Sawa sawa, kama anakosa kabisa choo, basi wewe mpe haya mafuta ya nyonyo. Sawa sawa, ukimlambisha tu kidogo atapata choo kwa zaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto mwenye tabia vile vile, mtoto mwenye tabia sana kumng'ang'ania mama yake. Mtoto anasumbua sana, mng'ang'ania mama yake, hapendi kucheza, afanye hivi afanye vile, basi nenda kamtafutie majani ya mchekea. Ya tafute majani mengi mengi ya ponde ponde, huo unamogesha kwa nini sema wewe mchekea, mcheka na watu, mcheka na huyu, mcheka na yule, mimi nataka mwanangu basi aweze kukaa na watu wengine tofauti, sio kila wakati ni mbebe tu na mambo mengine kama hivyo. Allah atamjalia mambo atakaa vizuri. So sawa. Tunaishi hapo, tunaendelea na watoto. Sawa, ni somo refu sana, watoto wanapitia changamoto nyingi sana. Hapa tujazungumza katika upande wa kurogwa, hapa tunazungumza tu masuala ya kawaida kabisa. Mtoto mwingine mwenye matatizo, mama yake amewahi kumpatia laka kabisa mdogo mtoto mwingine, mama ameshika mimba, mtoto anatofika afya, analia sana ovyo, piga kelele usiku, anakosa hamu ya kula, kuwa na hasira hasira na masuala mengine yanafanana na hayo. Mshangaa mtu akwambia mimi kabla ya miezi 6 mtoto amepatia ujauzito mwingine, hapo wengine wanakuambia toa ujauzito, wengine wanakuambia usitoe, sijui na nini, Allahu aalam. Lakini nikufundisha sasa tiba ya kumsaidia, tafuta kwanza kunde. Sasa utafute kunde za kawaida, kisha nenda kwenye mti wa mbaazi uliofika mwaka, aende mwanamke ambaye yuko tohara, aende mwanamke yuko tohara ambaye aliwahi kuzaa, akachimbe mzizi mmoja asubuhi kabla ya kuongea na mtu yeyote. Sawa, kabla hajazungumza na yeyote, atapofika tu pale aweke nia yake, atoe sadaka pale, labda nafaka mbalimbali, tupie tupie pale, achimbe mzizi huu mmoja tu, akisha haje kuupika katika ile kunde yake. Lakini inastahiki kunde zile zianze kupikwa kwanza kidogo, kwa sababu utapokuja kuweka ule mzizi baadaye inachemka tu kidogo, utapika na ugali, utawakusanya watoto tofauti tofauti katika mji wako au jirani zako pale, watakula ule ugali na kunde uliokopo mzizi mle ndani. Baada ya kumaliza, mtachukua viugali kidogo, mtachukua na kunde kidogo, na ule mzizi utautia mule mule, atapewa yule mtoto. Kama anaweza kutembea, atapewa yeye mwenyewe awekewe kwenye kichwani, ameshika hivi, huku mkiwa mnaimba, au ule mwambie anaimba hata hivi, yani ni kama mchezo fulani tu, labda asema te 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 sijui nini, oyo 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 hivyo na hivyo. Kama wanafikisha pale mpaka jalalani, wanaenda yule anamwambia haya, mwaga tena, hamna tena kulia, wewe ushakuwa, msubiria mdogo wako, kumbe unaweza kubeba. Anamwaga pale, masuala yanakuwa mazuri kabisa. Akirudi mtoto wako utamshangaa, atakuwa na hamu ya kula, afya zitarudi na mambo mengine yanafanana na hayo yatakuwa vizuri, na yule mwenzake atakapozaliwa hatosumbuka naye, na wewe atakuwa ni vizuri zaidi. Kwa wale mama ambao wanahitaji kukaa na mtoto wake, sawa, yani mama umezaa mtoto sasa hivi, alafu unataka kukutana tena na baba wengine, labda baba huyu wa kwanza kashapita kulia au kapita kushoto, kama hivyo. Sasa wewe unahitaji umepata baba mwingine, unajua kabisa baada ya makutano kati ya baba huyu mwingine mwenye mtoto huyu mdogo bado anamnyonyesha, inawezekana ikatengeneza affect ya afya ya mwanao. Basi tiba rahisi kabisa, unatakiwa mkatafute mzizi wa mchekea, mtausugua kwenye jiwe mara 7 kwa nia, mtampa mtoto. Kisha utausugua mara 7 kwa nia, atapewa baba. Kisha mtausugua mara 7 kwa nia, atakunywa mama. Hata kama mtakutana na yule baba mwingine au utaolewa na baba mwingine, mwanao hatodhurika, hatopata mtihani wa aina yeyote. So sawa, hapo bado tunaendelea na mtoto. Ina maana nia yake pale unasema wewe mchekea kaza kucheka na watu bwana. Wewe baba yako ameshaenda, Mradi mwanangu, dunia ushazaliwa, inshallah wewe acha na mambo si kuangalia baba huyu si baba yule, si afya hii afya vile. Mimi huyu hapa nishahamia huku na wewe sasa tunahamia huku, tunachanganya leo damu yetu si mate yetu. Unasaga wewe baba mama pale kwa nia yako, ukimaliza unalambisha mtoto mara saba, kisha unasaga tena ule mzizi tena unampa baba yake, unasaga tena. Kutaneni, oaneni, ishini, furahini, mambo yote yatakwenda vizuri na mtoto haharibikiwi kabisa kabisa afya yake. Lakini kwa wale wa baba, patamu hapo, baba mwenye mtoto mdogo kabisa, sawa sawa.